Leo tutaangalia aina tatu za viongozi ambao wanaweza kupatikana kutokana na tabia zao. Aina tatu za viongozi ambao wanaweza kupatikana kutokana na tabia zao. Aina ya kwanza tunasema kiongozi anayetaka lake litimie, autocratic leader. Huyu wakati mwingine tunatafsiri kama kiongozi wa kimila, si mwenye kutaka sifa. Anachokifanya ni kutimiza maono yake tu. Watu wamchukie lakini dhamira yake itimie. Hapa ndipo tunamuona hayati John Pombe Magufuli yupo katika aina hii ya kiongozi. Aina ya pili tunasema kiongozi mwanademokrasia, democratic leader. Kiongozi ambaye afanye mambo yake peke yake, anashirikiana na timu yake kupanga na kutekeleza mipango ya kila siku. Huyu ni kiongozi ambaye anawaamini mno wasaidizi wake, anawaacha wenzake waamue na kutekeleza wajibu wao wa kila siku kwa uhuru mkubwa, na yeye binafsi hatendi mpaka yawepo makubaliano ya kitimu. Hapa tunamuona Jakaya Mrisho Kikwete yupo katika aina hii ya pili ambayo tunasema kiongozi mwanademokrasia. Aina ya tatu tunasema kiongozi mtegemea wasaidizi. Yaani wasaidizi wanakuwa wanafanya kazi kubwa na wenye nguvu kuliko kiongozi mkuu, yaani rais wa nchi. Anakuwa kama kubwa jinga, anakuwa kubwa jinga kwa sababu watu wake wanaweza kufanya chochote pasipo yeye kutia neno. Tanzania hatujawahi kupata kiongozi ambaye anategemea wasaidizi. Hatujawahi kupata aina ya kiongozi wa hivi. Tanzania hatujawahi kuwa na rais kubwa jinga.